Tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Ewe mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba, katika utukufu wa Mungu Baba, wa Mungu Baba. Amina.
Tuombe. E Mungu, wewe waunganisha mioyo ya waamini katika nia moja, uwawezeshe watu wako wapende hayo unayoamuru na kutamani hayo unayoahidi, ili katika ulimwengu huu geugeu mioyo yetu iwe huko kunako furaha za kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 22 aya ya 19 hadi ya 23. Bwana, Bwana wa majeshi asema hivi: nami nitakusukuma na kukutoa katika mahali pako, naye atakushusha utoke hapa usimamapo. Na itakuwa katika siku ile nitamwita mtumishi wangu Eliakimu mwana wa Hilkia, nami nitamvika vazi lako, nitamtia nguvu kwa mshipi wako, nami nitamkabidhi yeye mamlaka yako, naye atakuwa baba kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa nyumba ya Yuda. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga. Nami nitamkaza kama msumari mahali palipo imara, naye atakuwa kiti cha utukufu kwa nyumba ya baba yake. Neno la Bwana.
Yuko juu, amwona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kunatokea mbali. Ee Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako.
Ee Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Ee Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 11 aya ya 33 hadi 36. Jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu! Hukumu zake hazichunguziki, wala njia yake hazitafakariki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Neno la Bwana.
Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima akili, ukawafunulia watoto wachanga. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 16 aya ya 13 hadi ya 20. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havifunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala lango la kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipokataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo. Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondoke kusoma. Amen.
Ndugu zangu na wasalimu, tumsifu Yesu Kristu. Napenda tufanye tafakari fupi ya masomo ya leo, na tunapotafakari hii Injili ya Mathayo, huu mstari wa mwisho wa 20 unanifurahisha sana. Yesu anawaambia mitume wake baada ya hii ambayo tutakuja kutafakari hii story nzuri, anawaambia, akawatazama wanafunzi wake akawaambia, haya mambo msimwambie mtu yeyote. Sasa niliposoma hii sentensi nikajifikiria, mimi leo nimetoka mtoko wa Manyoni nimekuja Dar es Salaam, nisimwambie mtu eh? Simwambie mtu kweli? Ndugu yangu, rafiki zangu, ninakwenda Dar es Salaam. Pamoja na haya mambo mazuri tumesali kama vile hawa wakina Petro walivyoona makubwa, baadaye mwishoni anawaambia msimwambie mtu. Na haya mambo ambayo wameyaona ni mazuri ya ufunuo wa Bwana wetu Yesu Kristo na kutoka kwa Petro, kwa sababu wanakwenda huko Kaisaria Filipi, ni kaskazini kabisa ya Yerusalemu, ya Israeli, kama vile ambavyo sisi tumekuja Dar es Salaam. Yesu anaanza kuambia wanafunzi wake mambo mazuri kabisa ambayo ni mambo ya kibinadamu, mambo ya maisha yetu ya kila siku ambayo kila mmoja wetu anahitaji kujua, kwa sababu yananipatia nafasi yangu ninayofahamika katika jamii, nafasi yangu ninayofahamika katika familia yangu, nafasi yangu inayojenga utu wangu, na nafasi yangu hata ya kazi na maisha yangu ya kila siku. Yesu anawauliza wanafunzi wake, watu wanasema kuwa mimi ni nani? Yesu anajifahamu, lakini bado anataka kufahamu baada ya kazi, maisha na shughuli zote, watu wanafahamu mimi ni nani? Identity, utambulisho, kazi zangu, shughuli zangu, maisha yangu, utu, nidhamu yangu, familia yangu, mimi ni nani? Sasa namna ya kumfahamu mtu inatokana na kazi zake na shughuli zake. Na kama unataka kumwelekeza mtu vizuri, unaweza ukashindwa kumpa mfano na hali halisi alionayo, unamueleza anafanana na nani. Yesu alikuwa mtu maarufu, mitume wake wanamwambia, Bwana, watu wanasema hivi, wewe ni Yohane Mbatizaji, na wote tunamfahamu Yohane Mbatizaji alivyokuwa mtu maarufu. Wengine wanasema wewe ni Eliya. Eliya alikuwa nabii maarufu. Wengine wanasema wewe ni Yeremia, alikuwa maarufu na anafanya kazi. Namwambia, wengine wanasema wewe ni miongoni mwa manabii. Kwa hiyo na siku zote tunapotaka kwenda mbele tunatafuta modo, yule ambaye tunamfananisha na kitu kilicho kizuri.
Baadaye Yesu anasema, huo ni ubinadamu, na mimi na wewe ndivyo tulivyo. Hata sasa hivi wewe ukiulizwa mimi ni nani, utauliza ni padri mmoja ambaye alisimama kanisani akahubiri. Basi ni rahisi sana kumuonyesha mtu na kumlinganisha na mwingine, na ni ngumu mimi mwenyewe kusema wewe ni nani ninavyokufahamu. Kinafuata, je, ninyi mnasema kuwa mimi ni nani? Petro aliyekuwa kiongozi wa hawa mitume wengine anajibu, anamwambia, Bwana, wewe ni Kristu mwana wa Mungu uliye hai. Na anapomaliza kumjibu hivyo mwana wa Mungu aliye hai, Kristo anamwambia Petro, Petro, haya mambo uliyoyasema na kuyakiri mbele yangu ni makubwa mno mno. Huwezi ukawa akili yako imekufanya uyafahamu, hauwezi ikawa ni mwili wako, haiwezi ikawa ni watu wamekwambia, bali umefunuliwa na Mungu mwenyewe. Na baada ya hapo ndio anampa majukumu Petro. Anamwambia Petro, jina lako litahama kuwa Petro, utaitwa Bar-Yona. Yaani wewe juu yako nitasimika kanisa langu. Na naendelea kusema Petro, kwa sababu umeniona mimi ni mwana wa Mungu, ninakwambia wewe utakuwa na ufunguo. Yale yatakayofunguliwa duniani yamefunguliwa na mbinguni yamefunguliwa, na wewe utakuwa na maamuzi ya huko kuzimu. Anamwambia Petro haya duniani na ya mbinguni. Na ndio hapo baada ya kumpa haya majukumu yote, anawaambia haya mambo makubwa msimwambie mtu yeyote. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Huo ndio ubinadamu wetu. Na mimi leo na wewe ni Petro, na mimi wewe na mimi na wewe leo ni mitume ambao tunapata nafasi ya kuongea na Yesu. Na Yesu anatuliza watu wanasema mimi ni nani? Tunaishi katika familia zetu, mitaa yetu, kazini kwetu, popote. Na hata leo tunaulizwa unakwenda kusali. Mimi nimeulizwa unakwenda Dar es Salaam na wanakwaya na watu wengine kutoka Manyoni kufanya nini? Watu wanatuuliza tunakwenda wapi? Tunaweza tukasema tunaenda Dar es Salaam, tunaenda kule kufanya nini? Yote. Lakini baadaye wewe unafahamu Yesu ni nani. Sisi tuna bahati sana. Tayari Petro ameshatujibia kwamba Kristo na tunamkiri kwa ubatizo ni mwana wa Mungu aliye hai. Baada ya hapo tumepewa majukumu. Tumepewa funguo, tumepewa mamlaka ya kulijenga kanisa, tumepewa mamlaka ya kuliendeleza kanisa, na tumepewa mamlaka mimi na wewe kwamba nikiishi vizuri ulimwenguni tayari nina funguo za kuishi mbinguni. Mimi na wewe ndio Petro. Swali huwa linakuja, mimi ninaishi na mapadri wenzangu, ni rahisi sana na wenyewe kusikia namna gani, au baba paroko hapa, inawezekana ukiwauliza mapadri wenzake, unamfahamu baba paroko? Watu wanamsema hivi, Wakristo wanamsema vile na vile na vile. Unaweza ukamuuliza padri mwenzako, wewe unamfahamu vipi? Ah, nitakwambia kesho bwana. Vile vile hata kazini kwetu unaweza ukasikia watu wanamsema mtu kwa namna yoyote ile, nzuri au mbaya, lakini akikuuliza wewe huwezi kumsema. Na baadaye hata katika familia zetu tunaweza mama au baba au watoto kauliza, baba, watu wanasemaje kuhusu baba yako? Watu wanasemaje kuhusu mama yako? Watu wanasemaje kuhusu mke au mme? Ni rahisi kusikia wanavyosema, lakini je, mimi mwenyewe nitasema nini juu yake? Petro anamjibu Yesu, wewe ni mwana wa Mungu uliye hai. Jibu la matumaini, jibu la kiroho, jibu la kimungu, jibu la kumpa Yesu nguvu. Na Yesu kama binadamu, baada ya huyu kukiri huo ukweli, anamzawadia mambo yaliyo makuu. Tukiwajibu wenzetu majibu ya kuwapa moyo, kuwatia nguvu, kuwashukuru na kuonyesha kazi zao, namna anavyofanya kwangu na kwa wengine na kwa jamii na kwa kanisa, wanatuzawadia yaliyo makuu, yaliyo mema, yanayopendeza. Na ni hivyo hivyo, ukinisifu katika ukweli, katika wazi, unazawadiwa. Na sio tu zawadi ya kibinadamu.
Zawadi ya neema za Mwenyezi Mungu na zawadi ya baraka. Hiyo zawadi ndio inakwenda na nasema mimi nakuweka ulitumikie kanisa langu, na mimi na wewe tumewekwa tulitumikie kanisa la Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anapokuambia ulitumikie kanisa lako, ananifahamu mimi Padri Wambura vizuri katika namna yangu ya ubora na vipaji na karama na mali alizonipatia. Vile vile anamfahamu yule padri, anakufahamu wewe mama, anakufahamu wewe baba, na vipaji alivyokupatia vyote, anakupa ufunguo wa kumtumikia. Hata siku moja wengi tunajikuta tunakuwa kwa sababu ya udhaifu, tunafikiri Mungu hakutupa karama na vipaji na nafasi ya kumtumikia. Tunashindwa. Wewe utakuwa Petro na juu yako nitalijenga kanisa langu. Wote tumepewa nafasi ya kujenga kanisa la Mungu, kuliimarisha kanisa la Mungu, kulitetea kanisa la Mungu, kulifanikisha kanisa la Mungu, kuliweka katika maendeleo. Sio tu kwamba mimi ninajipangia au ninaona inafaa. Mungu ameweka utaratibu ndani mwangu. Kitu kinachotakiwa ni mimi kutambua. Kama Petro alivyoambiwa usimwambie mtu yoyote. Wengi sana tuna hivyo vipaji na karama, tunashindwa kuambia wengine, tunashindwa kutenda. Katika namna hiyo tukifanya, tunajenga kanisa la Mungu katika familia. Tukifanya, ninajijenga mimi mwenyewe nafsi yangu kama kanisa la Mungu. Lakini vile vile kama jumuiya tunalijenga kanisa lake. Na ndio maana katika hali hiyo ambayo Mungu ametupatia maeneo mengi na popote, kuna vipindi vya sadaka, vipindi vya matoleo, vipindi vya shukrani. Lakini sasa tunapoongea na watu wa Dar es Salaam, kanisa hili nilikuwa naongea na baba, ananiambia ukifika mahali lazima ufahamu tuko katika kipindi cha mavuno. Lakini hata kabla hajaniambia, hata mimi mwenyewe nimeangalia pale mbele kuna bango, kuna mavuno kwa ajili ya jumuiya, kuna bonanza, alafu kuna fete. Ile fete ni nini jamani? Mniambie kidogo. Fete. Baba paroko utaniambia baadaye. Inawezekana na sisi, na ukienda mahali usitoke hivi hivi, tukaenda kufete huko Manyoni, sijui nini, lazima ni kizuri. Hiyo ni namna ambayo tafsiri yake kubwa na ya Mkristu ni ya dhati kwamba Kristo ameniuliza, wewe unasema mimi ni nani? Na wote tumeshakiri wewe ni Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Kristo anatuambia ninakuthamini wewe kwa jina lako, nenda ukalijenge kanisa lako. Na ndio maana ndugu zangu, kila mmoja anafurahi kwa ajili ya mavuno, kila mmoja anafurahi kwa ajili ya kulijenga kanisa la Mungu, kila mmoja anafurahi kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kila mmoja anafurahi kwa sababu ya maendeleo ya kanisa lake. Na kanisa la wazi kama hili linaloonekana katika jumuiya, huyo ndio Kristo mwenyewe tunayemkiri. Kristo haonekani katika hali yake aliyokuwa nayo. Kristo anaonekana katika sisi, katika baraka, katika neema, katika kujitoa, katika jasho, wengine katika damu, wengine katika vitu ambavyo Mungu mwenyewe ametupatia na tunamrudishia. Na kwa namna hiyo Kristo, jibu la msimwambie mtu yeyote kitu. Mwenyezi Mungu alikuwa na Yesu hataki watu watumie tu maneno, bali watumie matendo. Kwa matendo yetu yataongea na watu wataambiwa zaidi kuliko hata wakati mwingine maneno yetu dhaifu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu apende kutujalia. Sisi wenyewe leo tumekiri kwake kwamba ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwenyezi Mungu azidishe hiyo imani ya uhai wake ndani mwetu, azidishe uhai katika kulitegemeza kanisa letu, azidishe nguvu ya huo uhai katika maisha yetu ya kila siku. Hata siku moja tusije tukajikuta tunafungwa midomo yetu kama alivyosema, bali kwa matendo yetu tunamtumikia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maneno hayo ya Kristo mwenyewe kupitia kwangu, ninawasalimu tena. Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Na sasa ndugu zangu, tusimame kama vile Petro alivyokiri kwamba Kristo ni Bwana na mwana wa Mungu aliye hai, na sisi tumkiri Kristo tukisema: Na sadiki kwa Mungu Mwenyezi, kuna nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ametoka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wake. Pata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi, akateswa na Pontio Pilato, watatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Ndugu zangu, kama msemaji mkuu wa kundi la mitume, Petro aliagizwa kwa neema ya pekee kumtambua Yesu Kristo kama Masia. Yesu alimweka kuwa mkubwa na mitume aongoze jamii ile ya waamini. Wote tutaitikia, twakuomba utusikie.
Utusaidie kumwamini mkombozi wetu atakayetuongoza kwenye uzima wa milele. Ee Bwana, umlinde Baba Mtakatifu Francis wa Tatu na maaskofu wote waliongoza kanisa kwa busara na hekima. Ee Bwana. Petro aliweka kuwa msingi wa umoja wa Kristo wote duniani. Waite Wakristo wote moyo wa kupokea uongozi wake. Ee Bwana, utusaidie kushirikiana na viongozi wa kanisa ili kufanikisha kanisa lako. Ee Bwana, utusaidie kukumbuka kwamba tunaingia katika ufalme wako kwa msaada wa kanisa. Ee Bwana. Petro na mitume waliagizwa kueneza imani kati ya mataifa yote. Uwaite wengi kati yetu wajiunge na kundi la wahubiri na wamisionari wanaojitolea kwa kazi ya utume. Ee Bwana.
E Mwenyezi Mungu, hayo ndiyo maombi tuliyoyasoma. Tunaweka na nia zetu zilizoko mioyoni mwetu na tulizoziweka mwanzo wa ibada ya misa. Upende kuzipokea na kutujazi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Ili sadaka yangu na yenu viweze kumpendeza Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka sisi mafaa ya kanisa lako. E Bwana, wewe umetufanya kuwa wanao kwa sadaka yako moja. Utujalie kwa wema baraka za umoja na amani katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulivifanya vitu vyote vya ulimwengu na ukapanga majira ya nyakati. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na ukaweka chini yake viumbe na maajabu yao, apate kuvitawala kwa niaba yako vyote ulivyoviumba, na kukusifu bila mwisho katika maajabu ya kazi zako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa hiyo, e Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wako wote tunakusifu, tunakutukuza, tukiimba kwa shangwe.
Alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi." Tutangaze fumbo la imani yetu. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako na popote duniani, ulikamilisha katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na Askofu Mkuu Tadei Ruwaichi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba turume sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu Makeo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Rosa wa Lima na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Ndugu zangu, kwa kulitii agizo la Mwokozi na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusali. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu na utukufu hata. E Bwana wetu Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, ninawaachieni amani, amani yangu nawapa. Tunakuomba usizitazame dhambi zetu, ila tutazama imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Ndugu zangu, amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani tukiinamiana vichwa vyetu.
Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wote walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tufikie uzima wa milele.
Dawa ya rehema yako ituponye kabisa, utukamilishe kwa wema wako na kutuhifadhi hivi hata tuweze kukupendeza katika mambo yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Kristo. Mchango wa pili siku hii ya leo ni kwa ajili ya mafunzo ya walemavu. Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Tadeo Ruwaichi ametuagiza parokia zote za Dar es Salaam siku ya leo kujitoa kwa hali na mali kwa mchango wa pili kwa ajili ya wenzetu ambao ni walemavu. Wewe umempa nini Mwenyezi Mungu uko mzima? Japo tuna vilema au ulemavu tofauti tofauti, lakini mchango huu ni kwa ajili hasa ya wale walemavu wa viungo, ili waweze kujengewa uwezo wa kuweza kutumia vipaji walivyo navyo kwa ajili yao wenyewe na pia kwa ajili yetu. Jumapili ijayo mchango wa pili utakuwa ni kwa ajili ya kushughulikia swala la COVID-19. Baba Mtakatifu Francisco ameagiza kwamba michango ya siku hiyo duniani kote kwa ajili ya kupambana na hili swala la COVID-19. Kwetu Tanzania tumebarikiwa sana. Kweli tumebarikiwa na tuna upendeleo wa kipekee kabisa. Watu wanatoka Singida wanakuja hapa, tunaimba, tunamtukuza Mwenyezi Mungu. Sehemu nyingine haiwezekani, hata hapa majirani zetu haiwezekani. Sisi tumempa nini Mwenyezi Mungu? Hivyo kwa hiyo ni kwa ajili ya Jumapili ijayo, lakini kwa Jumapili hii ya leo ni kwa ajili ya hao wenzetu ambao ni walemavu. Na kuombeni sana tutoe kwa ukarimu. Karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Leo Ni Dominika ya 21 ya mwaka A wa Kanisa. Matoleo ya kwanza zilipatikana shilingi 2,465,900. Matoleo ya pili 741,500. Zaka 2,560,000. Matoleo katikati ya wiki 2,845,400. Dola za Kimarekani zilikuwa 250. Matangazo mengine. Zaka. Waamini wote tunakumbushwa kulipa zaka ya mwezi Julai. Tukumbuke kuwa kulipa zaka ni amri ya kanisa. Baada ya misa kuna anayepokea zaka nyuma ya kanisa letu. Jenga nyumba ya Mtakatifu Yosefu. Kamati ya ujenzi imeandaa kadi maalum za kuchangia kumalizia kujenga nyumba ya Mtakatifu Yosefu. Ahadi hiyo ni ya muda mrefu kuanzia Julai 2020 mpaka mwaka kesho Juni 2021. Kadi zinapatikana katika ofisi ya Sister Agnes na kotena la kwaya ya Familia Takatifu. Kadi hizo zirudishwe kwa aliyekukabidhi. Askofu Mkuu Ruwaichi kuvishwa palium. Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mheshimiwa Yuda Thaddaeus Ruwaichi atavishwa palium tarehe 13 mwezi wa 9 2020 katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Misa itaanza saa 4 asubuhi na kutakuwa na misa ya saa 6 kasorobo. Palium hutolewa na Baba Mtakatifu kwa maaskofu wakuu kama ishara ya ushiriki wao pamoja na Baba Mtakatifu katika kazi ya kiuchungaji. Safari ya Utoto Mtakatifu kwenda Mafia. Utoto Mtakatifu wameandaa safari ya uinjilishaji parokia ya Mafia tarehe 29 mwezi wa 10 2020. Walei wote mnaalikwa kuinjilisha. Gharama ya safari na malazi ni shilingi 125,000. Kujiandikisha fika kwenye kotena la WAWATA na mwisho ni tarehe 19 mwezi wa 10. Zamu kwa jumuiya. Jumamosi ijayo tarehe 29 zamu ya usafi itakuwa jumuiya za Kiingereza na msimamizi ni ndugu Jerry. Kusimamia utaratibu kanisani Dominika ya tarehe 30. Misa ya kwanza ni Jumuiya Mtakatifu Antoni wa Padua, msimamizi mkuu ni Thomas Shawa. Misa ya tatu ni Jumuiya Mtakatifu Petro, msimamizi mkuu Michael Likingu. Ugeni wa kwaya kutoka Manyoni Singida. Leo tuna bahati ya kutembelewa na wanakwaya wageni. Ni kwaya ya Kupaa Bwana kutoka parokia ya Kupaa Bwana, parokia Manyoni, jimbo la Singida, ambao wameshiriki nasi katika kuinjilisha kwenye ibada ya leo. Tuwapigie makofi. Wameimba vizuri, tumesikia nyimbo zao nzuri za kumsifu Mungu, na tunawakaribisha sana na sana tena katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Pia watakuwa nasi kwenye misa ya saa 4. Kwa wale ambao hamjashiba kidogo nyimbo zao, mnaweza mkaenda nyumbani mkarudi tena kwenye misa ya saa 4. Tunawakaribisha sana. Na wamekuja pia na kazi zao za uinjilishaji. Wana CD mbili, moja inaitwa Tutamtumikia, ni DVD. Ya pili inaitwa Litupeni Jarife, pia ni DVD. CD hizi zinapatikana hapo nje Wanakwaya hao watakuwa wamesimama, tuwaunge mkono kabisa ili waweze walau kupata mafuta ya kwenye gari kuwarudisha Manyoni. Lakini pia wametuletea asali kutoka Singida, inapatikana kwa lita moja shilingi 12,000. Tutokapo humu ndani, kila mmoja walau apate CD moja au mbili ya kwake na ya watoto, ya kwenye gari na ya nyumbani, lakini pia wanaweza kumnunulia hata ndugu yako. Sasa nimkaribishe kiongozi katibu wa halmashauri ya walei Manyoni kwa niaba ya wanakwaya aje asalimie waumini wa St. Joseph. Karibu sana.
Ndugu zangu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi kwa majina naitwa Claudio Zakaria, ni katibu wa halmashauri ya walei parokia, tukiwa tumeambatana na baba paroko, lakini pamoja na viongozi wenzangu. Nipende kutoa shukrani za waumini kutoka parokia ya Kupaa Bwana Manyoni, wanawasalimu sana. Lakini nipende kushukuru sana waumini wa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu kwa mapokezi makubwa ambayo mmetupokea. Mungu awabariki sana. Zaidi ya yote, kwaya ya Familia Takatifu ambayo inaimba hapa parokiani, tunawashukuru sana sana sana. Mungu awajalie karama na baraka ambazo mnaendelea kumtolea. Asanteni sana. Tumejifunza mambo mazuri kutoka parokia hii. Kuanzia tumefika juzi, jana wametupeleka Bagamoyo, tumekwenda tumesali nao. Kwa kweli tuna furaha sana. Nipende kuwashukuru tena na tuendelee kuomba baraka za Mwenyezi Mungu, muendelee kutuombea hapo kesho tunaporudi Manyoni tuweze kufika salama. Asanteni sana.
Asante katibu wa halmashauri ya walei parokia ya Manyoni. Sasa jamani, mna shauku ya kuwaona wanakwaya hawa waliotuimbia kwenye misa hii ya kwanza, ambao pia wataimba misa ya saa nne. Wasimame wawapungie mkono wenyeji wa Dar es Salaam. Simameni wa kwaya Kupaa Bwana. Hiyo ndiyo kwaya ya Kupaa Bwana. Tusisahau kununua DVD uone uinjilishaji wa kina. Nimkaribishe baba paroko aweze kumkaribisha mgeni atusalimie.
Kristo. Kuhusu tangazo la askofu mkuu kuvikwa pallium. Pallium ni mkanda wa sufu za kondoo ambapo katika historia ya kanisa maaskofu wakuu wanavishwa kule Roma mwezi Februari na Baba Mtakatifu. Ni ile wanayovaa shingoni. Maaskofu wengine wa kawaida hapana, ni maaskofu wakuu tu. Sasa Papa wa sasa amebadilisha utaratibu, ni kwamba wanatajwa tu kule Roma, alafu wanarudi kwenye majimbo yao, wanavishwa au wanapewa na balozi wa Baba Mtakatifu, yani nuncio. Ni alama ya ukuu wa kichungaji. Hivyo siku hiyo ya tarehe 13 mapadri, watawa na waumini wote wa jimbo kuu la Dar es Salaam wamealikwa kuja katika ibada ya misa siku hiyo, pamoja pia na maaskofu wote wa kanda ya mashariki walio chini ya jimbo kuu la Dar es Salaam, na wao pia wamealikwa. Hivyo ni siku ya baraka kwetu, ni siku ya neema. Na pia siku hiyo UWAKA watafanya siku yao, kwa sababu ilikuwa wafanye mwezi wa 5, UWAKA Day ikashindikana.
Hivyo kutakuwa na maonyesho ya vyama vya kitume, kutakuwa na vyakula na vinywaji. Kuanzia asubuhi saa 1 kutakuwa na chai, kutakuwa na supu, yote vitu vingi vitakuwepo. Na lengo ni kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumshukuru kwa ajili ya uwaka. Hivyo siku hiyo ni siku ya kushinda hapa parokiani. Uje na familia yako, tumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kumpongeza askofu mkuu. Faida itakayopatikana katika mauzo ya siku hiyo itakuwa ni kwa ajili ya mavuno jimbo. Hivyo utakapokuwa unanunua hata soda au sijui chai, itakuwa unachangia mavuno kwa njia nyingine ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, napenda kuwashukuru sana wanakwaya ya Kupaa Bwana Manyoni kwa kwanza utulivu wenu na usikivu wenu tangu mlipokuja. Baba ameniambia kwamba kule Bagamoyo mambo yalikuwa mazuri sana, yani katika kuimarika katika kiroho, na nilifurahishwa mno kabla mjaondoka mlipokuwa mnasali kwenye groto ya Mama Bikira Maria, karibu nitoke machozi. Na mimi namwamini sana Mama Bikira Maria katika maisha yangu ya upade, lakini ilinitia moyo sana. Na msimwache Mama Bikira Maria katika maisha yenu. Kama unataka mambo yako yanyooke, hata kama kuna magumu, uwe na ibada kwa Mama Bikira Maria. Wakati wa ibada hii ya leo nimebarikiwa sana. Mimi naamini kwaya kanisani ni kwa ajili ya kuinua mioyo ya waumini ili ikutane na Mwenyezi Mungu. Leo nimekutana na Mwenyezi Mungu, asanteni. Wimbo wote wa kwaya usipoinua roho ya muumini na kutana na Mungu, huo wimbo tunakuwa na wasiwasi nao. Lakini tangu mlipokuja, mlipoanza ibada ya misa, nilikuwa nasikia tu roho yangu inainuka tu, inainuka na kukutana na Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Namshukuru Baba Padri Paroko Thomas Wambura, tumekuwa naye tangu juzi. Nakushukuru kwa kuongoza ibada hii ya misa. Nakushukuru kwa tafakari nzito. Homilia ya baba sitaka nisahau katika maisha yangu. Kwa nini? Hii tunaita ni homilia halisi na mubashara. Yaani unasikia Yesu anaongea na wewe tu hivi tu. Anaongea na wewe. Anakuuliza mimi ni nani? Sio teolojia ile kubwa inaonekana kama Mungu yuko kule, au sijui nini yuko kule. Nikisikia Yesu yuko live ananiuliza matumaini. Mimi wewe unasema mimi ni nani? Mimi najibu langu. Baba, tunashukuru sana kwa hilo na kuongoza ibada ya misa, ubarikiwe sana. Mapadri wa miaka 25 tutakuwa kule Singida kwa ajili ya mafungo kuanzia Jumanne. Hivyo ni matumaini yangu na baba amenikaribisha, tutapokuwa tunaelekea Singida tutapitia kwenye parokia yenu kuwasalimia. Hali kadhalika tutakapo tunarudi pia tutawasalimia. Sio kwamba naomba mtupatie matoleo ili tulete St. Joseph, lakini matoleo ya leo yalikuwa mazuri jamani. Kasema hata waumini wa St. Joseph wangekuwa wanaleta matoleo namna hiyo ingekuwa vizuri sana. Yaani yale natolea matoleo halisi na live au mubashara. Asanteni sana. Baba, karibu utoe neno alafu umalizie ibada ya misa takatifu.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristu. Nichukue nafasi kwa niaba ya waamini wa Manyoni na ndugu wengi ambao wanafahamu tuko hapa kuwashukuruni sana kwa uwepo wetu. Nipende kukushukuru sana Baba Paroko pamoja na mapadri wengine. Nipende kuwashukuru watawa wa parokia hii na watu wengi. Ni parokia ya Ya kimataifa ya namna yoyote ile, watu wengi. Nipende kuwashukuru wafanyakazi wote, nipende kushukuru kila mmoja, lakini kwa namna ya pekee waamini, na kwa upekee zaidi kwaya ya Familia Takatifu ambao wametukaribisha, ambao ni marafiki zetu tangu baadhi ya watu, lakini kwaya zaidi, kwamba tunashukuru sana kwa kutupokea. Tumsifu Yesu Kristo. Leo mmenidhibiti kweli, huwa ninahubiri dakika 32 kule kijijini. Sasa leo baba paroko aliniambia dakika chache. Nakwambia nimejibana, mnihurumie jamani. Lakini napenda kushukuru sana kwa mambo mengi. La kwanza ni hili la kusali pamoja na undugu na urafiki, wa kwamba kanisa ni moja na mmetualika. Tunashukuru sana, na kutualika kwenu ni shukrani yetu sisi kupokea, kwa sababu mlikuja kwetu, tulialika, na huu ndugu utaendelea sana. Mimi binafsi na wanaparokia wenzangu tunapenda kulinda, usiishie katika kwaya tu, bali uende na vyama vingine vya kitume. Na tayari mnasikia padri na mapadri wenzake watapita kwetu. Hilo ndilo kanisa Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Tunafurahi sana kwa huu ndugu na ushirikiano wa mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu atafungua milango yake. Tuendelee kushukuru, na kwa niaba ya wenzangu wote, jana tumetendewa kitu kikubwa sana. Kwa kweli tulipata ratiba ya ujio wetu na tuliona labda ni kawaida, tulijiandaa, lakini kweli unapofika kwenye kitu chenyewe, tumeandaliwa hija pamoja na wanakwaya na ndugu wengine tulioandamana nao, tumepokelewa vizuri Bagamoyo, tumesali, tumepata rehema kamili. Hivi hamnioni nimebadilika kidogo jamani, eh? Kwa kweli ni zawadi kubwa sana. Ni zawadi kubwa ambayo tumeipata kupitia maandalizi ya wanaparokia wote mkiongozwa na baba paroko. Tunawashukuruni sana kwa hayo. Na maandalizi mengine yote kama alivyosema katibu, yote tunaendelea kushukuru. Tumepata bahati ambayo ni ya namna ya pekee kuwa pamoja na ninyi. Tuendelee kuwakaribisheni sana Manyoni, na najua watu wengi sana kutoka Dar es Salaam wanapita Manyoni kwenda bara, mikoa ya zaidi ya Manyoni na Singida. Na wahakikishieni, ujiandae. Ukipita bila kupita parokiani utapata pancha mbaya sana. Ila utakuwa salama, ili itakukumbusha kwamba hukupita. Kwa hiyo naombeni sana, baba paroko ameshajitoa kwenye hilo tatizo, ndio maana unaona anasema kwenda na kurudi Singida atapitia Manyoni. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, na hata mkiwa mnapita kwa basi haliwezi kusimama, wengi pale wanaofanya kazi katika stendi ya basi Manyoni ni waamini wa Katoliki. Wewe naomba uwasalimie tu. Kwa hiyo utaendelea kwa usalama. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa haya machache na tukifahamu kwamba muda ni mfupi wa ibada, mimi nipende kuwashukuru sana kutoka moyoni kwa niaba ya wanakwaya na viongozi tuliokuja nao, na nawakaribisheni sana Manyoni. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, hasa hasa kwa kazi za utume na uchungaji ambazo mnazifanya na hiki kipindi cha mavuno na shughuli zingine zote. Mungu awabariki, fungueni mioyo yenu na Mwenyezi Mungu anawajibu katika neema na baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana ndugu zangu. Tusimame kwa ajili ya baraka.
Kristo. Samahani, nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu maombi ya leo. Tunaona yule aliyesoma akasema Francisco wa tatu. Ni kwamba hiki kitabu kilikuwa kimeandikwa Benedikti wa 16, hivyo tukafuta kabla ya misa, lakini huu mwandiko tukaandika Francisco, lakini huu mwandiko tukaandika kama wa madaktari, yani ule ambao husomeki. Kwa hiyo ndio maana namtetea padri wangu wa kesho, alikuwa sahihi alivyosoma. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani. Tunawatakieni Jumapili njema.